علي يا أغلى كل غالي، علي يا أول وتالي تالي تالي، علي يا أغلى كل غالي، علي وبس انت تحلالي تحلالي تحلالي.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبعا katika kikao chetu chingine chenye unwan au chenye nembo ya uliza ujibiwe, tumepata maswali mengi na maswali tofauti. Katika maswali tuliyokuwa nayo ni swali la kwamba Mtume Muhammad ameumbwa kwa nur. Je, Isa vile vile naye ameumbwa kwa nur? Kwa sababu Mungu amesema wanafakhtu fihi min ruhina, tukapuliza roho yetu, tukapuliza nafsi yetu, tukapuliza roho yetu. Katika maswali yaliyofika kwetu ni swali linalosema, je, Adam alishuka wapi kutoka mbinguni? Adam aliposhuka mbinguni alifikizia wapi? Swali jingine ambalo tumeulizwa ni swali, je, maimamu pamoja na Mtume pamoja na Fatimatu Zahra wao walikuwa wamehafidhiwa na madhambi kabla ya kushuka aya ya tathhir au la? Baada ya kushuka aya ya tathhir ndiyo wakahafidhiwa na madhambi makubwa na madhambi madogo. Swali jingine ni swali linalosema, je, kwa nini watu wanaokwenda kumzuru Husaini Karbala ni wengi kuliko watu wanaokwenda hija kila mwaka? Karbala wakati mwingine watu milioni 20, 21, si ndio eh? Wakati hija ni watu milioni 3, 3.5, 2.5. Swali jingine lililotufikia ni swali linalosema, kwa nini Aisha mke wa Mtume Alitoka kwenda kwenye vita vya Jamal. Je, alikuwa na dalili za wazi katika kutoka kwake kwenda kumpiga vita Ali? Swali jingine tuliloulizwa ni swali, je, Ali aliwafanyaje watu waliomuua Uthman? Swali jingine ni nani atakayemzika al-Imamu al-Mahdi? Nani atakayemkosha na kumtia sandani? Kwa sababu tunazo riwaya za kwamba anayemkosha imam na kumzika imam ni maasumu mwenzake. Sasa Imamu al-Hujja Imam Mahdi, nani atakayemzika na nani atamshughulikia? Swali jingine lililofika kwetu ni kuyapamba makaburi ya mawalii wa Mungu kwa dhahabu, kwa fedha, yani kaburi ukalitengeneza vizuri ukalipamba kama ilivyopamba makaburi ya maimamu wa Kishia. Je, hii si ni ukafiri? Swali linasema hivyo. Swali jingine linasema ya kwamba shari haitoki kwa Mungu kwa itikadi ya Mashia. Je, haya maradhi kipindupindu, kolera, safura, si ndio? Kipindupindu, kolera, safura, ukimwi, je, haya hayatoki kwa Mungu? Haya yanatoka wapi haya? Nyi Mashia mnasema kwamba shari haitoki kwa nani? Haitoki kwa Mungu. Swali jingine ni kwa nini Mwenyezi Mungu amepanga mipango alafu akakadiria wakati yeye na wakati anajua kila kitu? Kwa nini amepanga wakati yeye anajua? Alafu Mtume anasema kwamba swalini kama nilivyokuwa nikiswali. Je, tutathibitisha vipi hiyo swala ya Mtume wakati madhehebu ziko nyingi na ziko rai ziko nyingi na tofauti? Na je, tutathibitishaje kwamba Mtume alikuwa hafungi mikono kwenye swala yake kama wanavyofanya Mashia? Alafu vile vile ni nini maana ya neno lake Mwenyezi Mungu aliposema au nini maana ya dhihar, unapomwambia mkeo wewe ni kama vile mgongo wa mama yangu, nini maana ya maneno haya? Naam, maswali haya takriban 14 ndiyo maswali yetu ya leo kwenye kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Napenda nianze pamoja na kwamba muda wangu utakuwa ni mfupi leo kwa sababu ya swala, lakini nitajitahidi kuweza kuhakikisha kwamba nimejaribu kugusia pointi muhimu katika maswali haya yote. Napenda nianze na swali la kwanza linalosema ya kwamba Mtume yeye ameumbwa kwa nur, na je naye Isa ameumbwa vile vile kwa nur? Jawabu ni kwamba kitu cha kwanza kabisa alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa ni nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Nuru ya Bwana Mtume ndiyo kitu cha kwanza kilichoumbwa. Ilipoumbwa nuru ya Bwana Mtume, vikaja vikaumbwa vitu vingine vyote vilivyokuja baada yake ni kwa sababu ya baraka ya nuru ya Bwana Mtume. Kwa hivyo Mtume ndiyo kitu cha kwanza kilichoumbwa na Mungu, na hili ndilo Alithibitisha Jabir, hadithi maarufu, hadithi ya Jabir bin Abdullah al-Ansari ambayo imenakiliwa na maulama tofauti akiwemo Habib Habshi, kama nitakuwa sijasahau, kwenye kitabu chake maarufu cha Maulidi kinachoitwa Simtu Durar, anainakili hii hadithi ya kwamba Jabir bin Abdullah al-Ansari anamuuliza Mtume ni kitu gani cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu. Mtume anamwambia ya kwamba kitu cha kwanza alichokiumba Mwenyezi Mungu ilikuwa ni nuru ya Mtume Muhammad, na kwa baraka na kwa sharafu ya nuru ya Mtume vikaumbwa vingine vyote vilivyokuja baadaye. Kwa hiyo chochote kilichoumbwa baada ya Mtume, sawa sawa, chochote kilichokuja baada ya kuumbwa nuru ya Mtume kilikuja kwa sharafu ya nani? Kwa utakatifu wa nani? Wa Bwana Mtume. Kwa hivyo Isa alayhi salam kitendo chake cha kuumbwa ni Mungu ya kupuziliwa roho, ilikuwa tayari Mtume amekushaumbwa. Na Isa yeye hajaumbwa kwa nur. Isa ameumbwa kwa mama, ameumbwa kwa mwanamke anayeitwa Maryam. Mungu aliweka roho yake kama anavyosema yeye mwenyewe, fanafakhtu fihi min ruhina, tukapuliza ndani yake roho yetu. Kwa hiyo ruhu ya Mungu ilipulizwa wapi? Ilipulizwa kwa Maryam, akatengenezeka nani? Akatengenezeka Isa alayhi salam. Kwa hiyo Isa alayhi salam hakuumbwa kwa nuru kama alivyoumbwa nani? Kama alivyoumbwa Bwana Mtume, kama ilivyoumbwa nuru ya Bwana Mtume. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichoumbwa kilikuwa ni nuru ya Bwana Mtume, na vyote vilivyokuja baada yake vimeumbwa kwa sharafu ya kupitia nani? Kwa sharafu na utakatifu wa kupitia Bwana Mtume. Mtume akabakia katika ulimwengu wa kiroho, ni nur, katika ulimwengu wa nur akabakia kwa miaka mingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika uumbaji wake na utengenezaji wake ndipo akaja akamuumba nani? Akamuumba Adam alayhi salam. Akamuumba Adam. Adam akaumbwa kwa sharaf na kwa nuru ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaumbwa Adam, na Adam baada ya kuumbwa akawekwa roho. Alipowekwa roho Adam, alipowekwa roho nani? Adam alayhi salam, akapiga chafya. Alipopiga chafya akakuta kando yake amesimama mwanamke. Adam akataka amguse yule mwanamke. Malaika akamwambia, mahya Adam hatta tadfa'u mahraha. Adam, la, huwezi kumgusa huyu mpaka ulipe mahari, huwezi kumgusa hivi hivi. Adam akamuuliza Mtume, wa ma mahruha, mahari yake ni yapi? Akamwambia mahari yake ni kumswalia Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapo Adam akaozeshwa nani? Ha? Akaozeshwa Hawa alayha salam. Wakaishi peponi, wakaambiwa wasiukurubie mti mmoja, lakini kwa sababu ya usadhaja, kwa sababu bado ni wapya, bado ni watoto, bado hawako katika ulimwengu wa maarifa, hawako katika ulimwengu wa sheria, wakashawishiwa ni Ibilisi, wakaweza kuukaribia mti ule. Walipokaribia, Mungu akawapa amri na maelekezo, washuke wapi? Ha? Washuke ardhini. Lakini kabla ya kushuka waliambiwa tubia. Moja ya toba, Ilikuwa ni kutawassal na majina ya watu hawa watano, ambayo wa kwanza wao ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa pili ni Maulati Fatimatu Zahra, wa tatu ni Amirul Mu'minin Ali, wa nne ni Hasan ibn Ali al-Mujtaba, wa tano wao ni shahidu Karbala Abu Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Adam akaambiwa tawassal na majina haya ili Mungu aweze kukusamehe. Akauliza majina haya ni akina nani? Akaambiwa majina haya ni majina ya watakatifu na wanao watakaokuja baada yako wewe. Kwa hiyo Ahlul Bait, nuru ya mtume na kizazi chake ilikuwa tayari imekushafanyaje? Imekushaumbwa hata kabla ya kuumbwa nani? Hata kabla ya kuumbwa Adam alayhi salam. Kwa hivyo Adam akatawasal na mabwana hawa watano. Alipotawasali nao akashushwa duniani. Walipomshusha duniani, ni mahala gani alishushwa? Sasa kuna kauli za wana wazuoni tofauti na historia, lakini kauli iliyokuwa zilizokuwa maarufu ni kauli mbili. Kauli ya kwanza kwamba walishushwa kati ya milima miwili. Mmoja alishushwa Swafa, kwenye jabali la Swafa, mmoja akashushwa wapi? Mmoja akashushwa Marwa. Sawa sawa, eh? Mmoja alishushwa, Adam alishushwa Swafa, Hawa akashushwa kwenye mlima wa Marwa. Wakaonana siku gani? Wakaonana siku ya Arafa. Katika hija mwezi 9 kuna kitu kinachoitwa Arafa, sawa sawa, eh? Kwa nini imeitwa Arafa? Moja ya sababu za kuitwa Arafa ndiyo mahala walipotambuana nani? Walipotambuana Hawa na nani? Na Adam. Kauli nyingine ni kauli inayosema kwamba Hawa alishushwa Jidda, yani Jidda ni mji mkuu wa Najd au wa Hijaz ambao leo inaitwa Saudi Arabia. Akashushwa kule Hawa, na ndiyo maana mji ule wa Jidda umeitwa Jidda. Yani Jidda ni Jadda, Jadda maana yake ni bibi, si ndio eh? Kwa hivyo Jidda imeitwa bibi kwa sababu ya nani? Kwa sababu Hawa alipotoka mbinguni alishushwa, alipotoka peponi alifikia Jidda, wakakutana Arafa. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa, kwamba ima ameshushwa Jidda au ameshushwa Marwa, lakini makutano yalikuwa ni Arafa. Kwa hivyo tunapata ya kwamba nuru ya kwanza iliyoumbwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambayo ikawa ni sababu ya kuumbwa kwa vitu vingine vyote vilivyokuja baadaye, akiwemo Adam alayhi salam aliyeishi mbinguni, aliyeishi peponi na baadaye kushushwa ardhini. Lakini nuru za watu watano, nuru hizi zilikuwa zipo mbinguni tayari. Nuru za watu watano hawa ni hawa watu wanaoitwa Ahlul Kisa: Muhammad, Ali, Fatima, Hasan na Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhim ajma'in. Watu hawa watano ambao nuru yao ndiyo nuru moja ya Mtume, nuru yao ndiyo nuru ya nani? Ndiyo nuru ya Mtume. Watu hawa Mwenyezi Mungu aliwahafidhi na kuwakinga na makosa na aina zozote za upungufu kutoka udogo wao mpaka utu uzima wao na mpaka kufa kwao. Kwa hiyo watu hawa walikuwa ni maasumin, watu hawa walikuwa hawakosei. Kwa nini ni maasumin? Kwa nini hawatendi makosa? Kwa sababu watu hawa Mungu amewachagua kama viongozi. Mungu amewachagua ni watu watakao Endeleza viongozi lazima wawe na sifa ya utwahara na sifa iliyokuwa safi. Katika maisha ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, katika maisha afwan ya bwana mtume na watu hawa, siku moja aliwaita akaleta nguo kutoka Yemen akawafinika na akaisoma aya hii, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt wa yutahhirakum tathira. Hakika hapana vingine, Mwenyezi Mungu anataka awaondosheeni uchafu enye ahlul bait na awataharishe kisawasawa. Sawa sawa, eh? Na awataharishe kisawasawa. Mwenyezi Mungu akathibitisha utwahara wao ya kwamba ni twahara na ni safi, wametoharishwa na aina zote za mapungufu na aina zote za kasoro. Kwa hivyo watu hawa walikuwa ni nur hata kabla ya kuumbwa dunia. Watu hawa Mwenyezi Mungu aliwakinga na madhambi hata kutoka udogo wao, hawakumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tunaposoma katika tarikhi tunaona kwenye vitabu vya historia hivi kwamba mtume wakati ni mdogo kuliwahi kupigwa madufu, kupigwa ngoma za harusi. Sasa mtume akatoka na wenzake, ana miaka 7, akatoka na wenzake wanakwenda kuangalia madufu, kuangalia mziki. Hawakufika, Mwenyezi Mungu akamtia usingizi, akalala mpaka anashtuka ngoma zimekwishakwisha. Hii ni Mungu, ni mfano wa Mungu kufanyaje? Wa Mungu kumhafidhi kutoka yeye ni mdogo, kumlinda na kutofanya aina yoyote ya makosa na aina yoyote ya maasiya. Watu hawa watano Mungu akawalinda na akawahafidhi, na wote hawa malengo yao makubwa na madhumuni yao makubwa ilikuwa ni kuibakisha nini? Ni kuibakisha message au ni kuiendeleza risala au kazi ya nani? Kazi ya Mtume Muhammad. Wao ilikuwa ndio kazi yao. Kazi ya Mtume Muhammad kipindi cha Imamu Hussein, kipindi cha utawala wa mfalme aliyeitwa Yazid ibn Muawiya, Uislamu ulifikia katika hatari. Risala hii au utume au ujumbe au Uislamu aliyokuja nao mtume ulikuwa huko hatarini kuporomoka na kusambaratika. Ulipokuwa Uislamu huko katika hali hii, hili likampelekea nani? Likampelekea al-Imamu al-Husaini kwenda kuuawa katika ardhi ya Karbala ili kuurudisha upya Uislamu. Kwa hivyo sisi tunaamini ya kwamba lau si al-Imamu al-Husaini kwenda katika ardhi ya Karbala akauawa kinyama na kikatili kama vile alivyouawa, leo hii usingesikia adhana inasema as-salatu khairu minan naum. Sawa sawa, wale wanaoadhini wakisema as-salatu khairu minan naum, ile as-salatu khairu minan naum imebakia kwa sababu ya kuuawa kwa Husaini. Lau kama sikuuawa kwa Husaini katika ardhi ya Karbala, msingesikia leo adhana inayosema as-salatu hayya ala khairil amal. Msingesikia ashhadu anna aliyan waliyullah. Msingesikia kutajwa mtume wala ahlul bait, kwa sababu malengo ya Yazid na Bani Umayya ilikuwa ni kuhakikisha wanaumaliza Uislamu na kuusambaratisha. Akenda akauawa Husaini katika ardhi ya Karbala. Na ndiyo maana Mashia, Mwenyezi Mungu awape nguvu, wanapomkumbuka Husaini, wanapomuenzi Husaini, wanapomlilia Husaini, wanapojipiga vifua kwa ajili ya Husaini, wanapovaa nguo nyeusi kwa ajili ya Husaini, yote haya ni kwa ajili gani? Yote haya ni kwa ajili ya kulienzi jambo kubwa ambalo kumwenzi Husaini ndiyo kumwenzi Mtume. Naomba nirudie kwa makini hapa. Baadhi ya watu wanasema kwa nini Mashia wanamfanyia Husaini jambo kubwa zaidi kuliko Mtume? Jawabu ni kwamba wa Mashia tunapomlilia Husaini tumemlilia Mtume. Tunapomhuzunikia Husaini tumemhuzunikia Mtume. Yote tunayomfanyia Husaini tumemfanyia Mtume, kwa sababu Husainu minni wa ana min al-Husain, Husaini anatokana na mimi na mimi ninatokana na Husaini. Kwa hiyo Husaini hana lake, yote aliyokuwa nayo Husaini ya nani? Ha? Ni ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na kwa sababu ya kwamba jambo la Husaini ni kubwa, ndiyo hapa unapokuta Mashia, Mwenyezi Mungu awape nguvu, jambo la Husaini kwenda kumtembelea wanalitilia nguvu na walitilia jambo na wanaliona ni jambo muhimu. Bali maimamu miza kuzuriwa al-Imamu al-Husaini, hata kama kutakuwa na matatizo, hata kama njia itakuwa salama, maimamu walitoa amri al-Imamu al-Husaini twende tukamzuru. Kipindi cha wafalme waliopita, ili kuhakikisha kwamba Husaini anamalizika, anakufa, walihakikisha kwamba anayekwenda kumzuru Husaini lazima akatwe mkono. Lakini Shia walikuwa wanakwenda kumzuru Husaini. Mmoja katika Mashia alikwenda kumzuru Husaini akakatwa mkono, akatoa mkono akakatwa. Mwaka uliofuata anakwenda tena, anaambiwa tupe mkono tukukate. Akasema jamani, mlishanikata mkono wa kwanza, sina mkono mwingine. Na maimamu walikuwa wanatoa maelekezo aende Husaini akazuriwe. Kwa nini? Kwa sababu Husaini ni ramzul hurriya. Husaini ndiyo nembo ya uhuru. Husaini huwa ramzu siasa. Husaini ndiyo nembo ya politics, siasa. Husaini huwa ramzu shahada. Husaini ndiyo nembo ya shahada. Husaini ndiyo ramzu ya jihad. Na ndiyo maana leo hii wafuasi wa Husaini inapofika 40 wote wanajaa katika wapi? Wote wanajaa kwenye kaburi la nani? Wote wanakwenda Karbala kumzuru al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Na hii ni dalili nzuri ya kuonyesha kwamba kama hija itakuwa inapangwa na Waislamu, narudia tena hapa, hii ni kuonyesha kwamba hija kule Saudi Arabia kama wanaopanga ile mipango ni Waislamu, leo wasingekwenda kuhiji watu milioni 2, milioni 3, tungekwenda kule milioni 50. Sawa sawa, tukawa tunasema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Lakini kwa nini wanakwenda watu idadi ya vidole? Wanakwenda watu idadi ya vidole tofauti wanaokwenda Karbala. Kwa sababu gani? Kwa sababu Karbala wanakwenda kwa Abul Ahrar, mtu anayewalingania watu wawe huru kiakili, kimantiki na kufikiria. Yazidi ndiye aliyoko kule Saudi Arabia mpaka leo. Utawala mle mnaouona wa Saudi Arabia ndio utawala ule ule uliokuwa kipindi cha Yazid. Bali Yazidi kwao anaheshimiwa na ana heshima kubwa. Na hivi tukizungumza ndani ya Saudi Arabia iko madrasa inaitwa Madrasatu Yazid Amirul Mu'minin Athanawiya. Hivi leo tukizungumza Saudi Arabia utapata kuna madrasa imeandikwa madrasa ya Amirul Mu'minina Yazid ibn Muawiya. Leo ndani ya Saudia utapata barabara imeandikwaje? Barabara inaitwa jina la Abu Sufyan. Jina la Abu Sufyan. Lakini barabara ya jina la Mtume Muhammad sijui kama pale Maka na sijui iko moja au hakuna, lakini ya Abu Sufyan ipo. Saudi Arabia makaburi ya maimamu, makaburi ya maimamu na kaburi la Khadija yote yamevunjwa haya, na makaburi ya Ahlul Bait ya Hamza yote yamevunjwa. Lakini mpaka leo hii athari na kumbukumbu za Mayahudi ndani ya Saudi Arabia bado zinaenziwa. Kuzuru makaburi Saudia ni bid'a na ni haram, lakini kuzuru nyumba ya Mayahudi na sehemu walioishi Mayahudi ni halal na inajuzu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah, arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa itratihi at-tahirin.